Ni headline za msemaji wa Instagram wa kuitwa Mwijaku, mmoja kati ya washikaji ambao wanazungumza vitu vingi sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambaye safari hii amekuja kistaarabu kidogo baada ya kugundua kuwa alikosea kipindi cha nyuma kumsema vibaya Mama Dangote, mama yake na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kuhusu maisha yake na the way namna ambavyo alikuwa anaishi na familia yake. So Mwijaku ametumia mwezi mtukufu wa Ramadhan kumuomba msamaha Mama Dangote kwa sababu alikuwa hajawahi kugundua kama Mama Dangote ana lifestyle nyingine tofauti kabisa na namna ambavyo alikuwa anakea, yani namna ambavyo anatengeneza mazingira ya kuweza kuwa hold familia yake, hasa katika mazingira ya namna ambavyo yeye anavyoishi katika eneo lake la nyumbani. Though amecome up mbele ya vyombo vya habari na kuweza kuizungumza na kuiweka wazi hiyo, na it is like kama ina confirm ubora wa sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinaonekana kuzungumzwa sana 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 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. To boys and girls, ladies and gentlemen. So let's back on the net. Pia kuna taarifa ambayo inamhusisha baby mama wa, of course ni mama mzazi wa star wa muziki wa Bongo Flava kuitwa Mama Dangote, ambaye tunatambua kuna muda alionekana kutembea pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz katika sehemu ya mchakato wa kwenda kutoa inaitwa msaada ule kwa watu ambao wanaonekana kusumbuliwa na maradhi mbalimbali. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, wakati Diamond anakwenda kumsaidia kijana ambaye anasumbuliwa na uvimbe katika eneo la tumboni, kwa maana ya ini kuvimba, aliambatana na mama yake mzazi kwa maana ya Mama Dangote kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa msaada. Sasa stories ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao mingi ya kijamii kwamba haiwezekani Mama Dangote akawa anaambatana na Diamond Platnumz, hasa katika kipindi hiki ambacho kinatajwa kuwa ni kipindi cha kuchukua tahadhari juu ya gonjwa hatari la corona, kutokana na mazingira ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu walienda mbali sana hadi kufikia hatua ya kumwambia Mama Dangote anachokifanya sio kizuri, kwa sababu anatengeneza mazingira ya kujiweka katika hatari zaidi, kwa sababu inatajwa kuwa watu ambao age yao imeonekana kwenda walikuwa wanazungumza kuwa kidogo kama wako hatarini zaidi kuhusishwa na kuweza kupata maambukizi ya corona, yani COVID-19 mwaka hapa wa 2020. Sasa story enda viral sana. Nakumbuka that time around Mama Dangote aliweza kushare sehemu ya pics kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, akitaka tu kujulisha umma ufahamu pia pengine sehemu ya kile ambacho yeye alikuwa ameendelea kukifanya. It is like kuambatana na mwanaye kwenda katika mchakato wa utoaji wa hizo huduma za msaada. Nakumbuka kipindi hicho pia alikuwa ni mchakato wa utangazaji wa utoaji wa kodi za nyumba kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kuwahudumia wale watu ambao walikuwa wanaohitaji. Sasa Mama Dangote aliposti pics akiwa anavuka kidaraja akiwa na mtoto wake Diamond Platnumz na timu nzima ambayo iliambatana kwenda pale kwa ajili ya kutengeneza huo mchakato wa utoaji wa msaada ama katika watu au katika familia ambayo inaonekana kuwa tegemezi katika eneo hilo. Sasa Mange Kimambi ni miongoni mwa majina ambayo yanataja sana nyumbani Tanzania, iwe ni katika mrengo wa kisiasa, iwe ni katika mrengo wa kiburudani, iwe ni katika mrengo wa mambo ya kijamii. Ameonekana kuwa ni moja kati ya activisti wazuri sana ambao wanapata nafasi ya kuchangia moja kwa moja kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, the way au namna ambavyo yeye anakuwa ameguswa kwa namna moja ama nyingine katika tukio ambalo anaona kwake sio sahihi. Mara kadhaa amekuwa hachelewi kuweza kutoa sheets ama positive comment ama negative comment kwa ajili tu ya kuweza kuwakumbusha watu kwamba oya, unachokifanya sio sahihi. Sasa zamu hii imekuwa ni kwa mama wa star wa muziki wa Bongo Flava, ambako Mange Kimambi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ameenda kwenye comment section kwenye tukio ambalo linaonekana kuwa halikumfurahisha katika kipindi hiki cha kuchukua tahadhari juu ya gonjwa la corona. Mange Kimambi amedondoka kwenye comment section kwenye Instagram account ya Mama Dangote akasema, sijawahi kucomment kwako mama, ila inabidi hivi mama, huogopi corona wewe? Tulia ndani jamani, acha kufuatana na vijana watakuambukiza hao corona. Though ilikuwa ni sehemu ya ujumbe ambao umeonekana kuelekeza kwa Mama Dangote katika sehemu ya kila ambacho Mange Kimambi alikuwa anahitaji kuweza kukifikisha kwa Mama Dangote kutokana tu na mazingira ya hali ya hewa namna ambavyo ilivyokuwa inaendelea. Sehemu ambayo imeweza kuwa commented katika eneo hilo, licha ya kuwa Mama Dangote it is like huo ujumbe kama hajauona hivi.
Kwa sababu ameuruka na hakuna chochote ambacho amekijibu katika sehemu ya tag ambayo iliweza kuzungumzwa katika eneo hilo ambalo yeye alikuwa analizungumza. So far so good. Watu wanasema it is like kama huo ni ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kwa Mange Kimambi kwenda kumpostia Mama Dangote. It is like kama kuchukua tension tu hivi katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba hakuwa yuko nyuma kufanya hivyo. Sasa watu wakawa wanamuomba kama Mama Dangote, please, inabidi uweze kumjibu Mange Kimambi katika kile ambacho alikuwa anakuambia, is like kama anakufundisha pengine labda lifestyle ya kuishi kwenye maisha ama inakuwaje. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Watu wameenda mbali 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 sana, si ndio? Hadi kufikia hatua ya kuweza kumwambia mama haupasi kuzunguka sana ama kuzurura sana kwa sababu mikusanyiko tayari imeshazuiwa. So inabidi uweze kuchukua positive way ujumbe wa Mange Kimambi then uweze kuweka kwenye matendo ili ije kusaidia katika siku za usoni, kwa sababu ukipepesa corona inaua na corona sio poa. Mara kadhaa tumekuwa tunaona Mange Kimambi amekuwa akitumia ukurasa wa Instagram kumpa shit Diamond Platnumz, ukurasa wa Instagram kupa positive mind Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa anatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kuihamasisha jamii ya Kitanzania katika kile ambacho kwake anakiona pengine ni sahihi hiyo jamii kuweza kukichukua. Sasa zamu hii imekuwa ni kwa Mama Dangote na amemwambia kwamba mama, tulia nyumbani, kama fedha mwanao anakuletea, kama maisha mengine tayari unayo. Nini ambacho kinakufanya uendelee kuzurura? Nini ambacho kinakufanya uendelee kuzunguka kwenye mambo mbalimbali ili hali wewe unahitaji kuweza kukaa nyumbani na kutulia jamani? So ujumbe wa Mama Dangote huo na kutokea kwa Mange Kimambi, it is like kama umeweza kutengeneza posti nyingine ama tag nyingine nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Though tumetegea kuweza kuona hivyo katika sehemu ya kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi, lakini Mama Dangote hakuweza kujibu chochote, ikiwa is like kama anaonekana pengine kuweza kuelewa sehemu ya ujumbe ambao ulikuwa unazungumzwa kwa namna moja ama nyingine kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. So ama ndo anasema kwamba huo msongamano ulikuwa lazima uende kwa sababu mwanae alikuwa anaenda kufanya tukio kubwa ambalo sio la kawaida pale Dar es Salaam. Hakuna namna nyingine ya zaidi ya kuendelea kutoa misaada. Though hii ni tag nyingine kubwa sana ambayo imeendelea kuzungumza kumhusisha Mama Dangote pamoja na Mange Kimambi, and for the first time imeweza kumhusisha na kuweza kuitengenezea tag kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Kitendo cha Mange Kimambi kucomment kwa mara ya kwanza kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote na kuweza kumpa positive mind kuhusiana na Mama Dangote kuendelea kuchukua tahadhari ya janga la corona, kwako inaongea nini? Hebu naomba uniangushie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki. Kwa wale wote ambao mnapita kwa mara ya kwanza, hichi hapa ni kitabu pekee ambacho kinaweza kukuunganisha kwa machimbo ya story kali za burudani kutoka area code ya Bongo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, au sio? Zamu imekuwa ni kwa Mama Dangote wanangu. Sema da Mange, it is like kutokujibiwa. Nilitegemea anaweza akaifuta ile comment lakini hakuweza kuifuta na hatimaye Mama Dangote amebaki naye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram.